Binti Baraka Bi Kidude. Mwandalizi wa makala hii ni Salim Alute. Ukipima kwenye mizani historia ya muziki wa taarabu na tamaduni za unyago visiwani Zanzibar, ni wazi kwamba mizani hiyo lazima itegemea upande wa Fatma binti Baraka Bi Kidude. Inaaminika kwamba Bi Kidude ndiye aliyekuwa mwanamke mwimbaji mkongwe kupita wote Afrika Mashariki na Kati. Bi Kidude alikuwa mwimbaji wa taarabu tangu miaka 1920 akiwa mfuasi wa Siti bin Said Siti. Alikuwa amebarikiwa kuwa na kipaji cha pekee cha uimbaji. Alipokuwa akiimba, sauti yake iliweza kupaa na kusafiri kwa umbali wa mahili nyingi.
Njia yangu Rusukwe usipite mchana mchana.
Alizaliwa mwaka 1880 katika kijiji cha Fumba huko visiwani Zanzibar. Siti binti Said alikuwa mmojawapo wa waimbaji wa mwanzo kabisa wa taarabu visiwani humo. Alizifuata nyayo za Siti, akatambulika na kuheshimika kama malkia wa taarabu na mambo ya unyago asiye na mpinzani. Jina alilopewa na wazazi wake alipozaliwa ni Fatma binti Baraka. Bi Kidude alizaliwa katika kijiji cha Mfagimaringo katika familia ya watoto saba. Wakati wa uhai wake aliwahi kusema kuwa hakufahamu mwaka aliozaliwa. Kilichokuwa kinatamkwa na baadhi ya watu ni kwamba alikuwa na umri zaidi ya miaka 90. Si ajabu alikuwa ameshafikisha umri wa miaka 100. Mtu yoyote aliyekuwa akimuuliza kuhusu umri wake alisema hawezi kuutaja, lakini alikuwa akitamka kuwa alizaliwa zama za sarafu ya rupia. Rupia ilikuwa ni sarafu iliyotumiwa katika eneo la Afrika Mashariki mpaka wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Bi Kidude si kwamba alikuwa na mvuto kwa sauti yake nzuri ya kuimba taarabu, lakini pia namna ya mwonekano wake katika jukwaa. Wazazi wake walikuwa ni wafanyabiashara ya kuuza nazi enzi hizo za Zanzibar iliyokuwa chini ya utawala wa wakoloni wa Kiarabu. Akiwa na umri wa miaka 13 alionyesha ujasiri mkubwa wakati alipotoroka katika visiwa vya Zanzibar akikimbilia Tanzania bara, Tanganyika enzi hizo, ili kuepuka kuozeshwa kwa nguvu, kukwepa ndoa ya lazima. Baadaye Bi Kidude akawa mtu anajihusisha sana na muziki wa taarabu. Alizunguka sehemu mbalimbali za nchi akiwa mwimbaji katika makundi mbalimbali ya muziki huo likiwemo lile maarufu la Egyptian Musical Taarab.
Mola mwibani mwiba naambia habibi ulotamka nime
Fatma binti Baraka alikuwa pipa akaenda nchini.
Kila mara alikuwa akipinga kwa nguvu zote mitindo ya taarabu iliyopigwa miaka hii ya karibuni, akitamka kwa kusema sio taarabu. BI KIDUDE alikuwa akisisitiza kuwa taarabu halisi wanamuziki wote huketi kwenye viti vyao, mwimbaji mwongozaji ndiye aliyekuwa akisimama. Toka lini taarabu ikachezwa na stage show, kutamka matusi, kukata viuno hadharani? Alilalama BI KIDUDE. Taarabu ya miaka hii imeboreshwa kutokana na wakati, siku hizi wanaita taara dance. BI KIDUDE alifariki huko Bububu, Zanzibar, Aprili 2013 akikisiwa kuwa na umri wa miaka 102. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti na kaburi lako liwe ni nuru miongoni mwa nuru za peponi. Amen. Msimuliaji wako ni Ishaq Ramadhani, na pia usisahau kusubscribe channel yetu ALUT Online Media, like na kucomment.
Wake matege wakati anapokuja, mkato wake matege wakati anapokuja, naliweka dhamiri ya kumfulia koja, wallahi nimeghairi kiumbe hana mmoja, jua toka